Oh, so acha tuende kupata story ya bidada wetu ambaye alikuwa mcha Mungu, bidada ambaye alikuwa ameokoka, alikuwa anamjua Mungu sana, bidada ambaye kazi zake zote alikuwa anamshirikisha Mungu na kumweka Mungu mbele sana, but akajikuta kwenye penzi zito na jamaa fulani ambaye alikuwa muuni. Ni chumba ambacho kazi zake pia ni za kiuni, kazi yake ni pombe, na mchumba wake ambaye ni dada wetu yeye ni mcha Mungu. So dada wetu pia akajipata ameingia kwenye hiyo maisha ya pombe na kusahau Mungu. So hadi huyo jamaa wetu ambaye alikuwa mpenzi wake huyo mlevi ndo akakuwa tena mtu wa kwanza kwanza kumrudisha dada wetu kwa Mungu na kuanza kumuonesha kazi ya Mungu kwenye maisha yake. So dada akajikuta yeye ndo amependa tena pombe sana kuliko huyo jamaa. So jamaa akakuwa tena na kazi ngumu ya kumrudisha dada wetu kwa Mungu. So wacha tupate story yetu yote. So kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakuwa umetisha sana. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutusupport na kututia nguvu kutoka huko Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda na Congo na mali nyingine yote. Big up sana na wapenda sana, na God mwenyewe ataendelea kuwa bless. So mimi sina la ziada ambalo naweza ongeza zaidi ya hilo. God mwenyewe awa bless na awazidishie. So utufollow na usisahau kutufollow na kushare. So wacha tupate swali letu la siku la leo. Eti ukipewa dakika 10 ni kitu gani ambacho unaweza tamani kufanyia wazazi wako na hujaipewa hiyo nafasi? Sasa kuna kuja mtu anakupea dakika 10 peke yake, ni kitu gani ambacho unaweza fanya? So wacha tuende turudi kwa filamu ile yetu la siku ya leo. So kuna bidada ambaye anaenda kwa jina la Rebecca. Ni bidada ambaye alikuwa mcha Mungu sana, but kwenye mahusiano yake yeye alikuwa mcha Mungu na jamaa wake alikuwa mtu ambaye kazi zake pia ilikuwa pombe na wanawake na sigara, shisha, sijui mara nini. So bidada wetu alikuwa na tabu sana kumbadilisha jamaa wetu Mike. So leo bidada wetu alikuwa amemtembelea Mike na kumwambia Mike, unajua mimi tunakuanga kwenye mahusiano na wewe, but sijaipendezwa na hizi kazi ambazo huwa unazifanya za kwenda kwenye club, kulewa, hadi haunipeangi attention kwa sababu ya hizo vitu zako. So nataka uache pombe na ubadilike. Mike akamwambia, unajua mimi nakupenda sana Rebecca, but for now siwezi wacha, so nitajaribu. So bidada wetu Rebecca akarudi zake nyumbani, akapatana na sister yake mdogo na akaanza kumwambia, unajua mimi naona tu ni bora ukiachana na Mike kwa sababu amsaidiani na amuendani. But Rebecca akamwambia, unajua mimi ndo najua Mike na mimi ndo mpenzi wake, so najua itafika wakati Mike atabadilika na atakuwa sawa. So siku ya kesho dada wetu Rebecca kama kawaida akaingia kwenye kazi yake na kuanza kuhubiri watu na kuwaambia anataka wabadilike na kumrudilia Mungu. But kwa upande wa pili kwa mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina la Mike, Mike alikuwa zake huku club, alikuwa anaendelea kukunywa zake pombe hadi ana shughuli mingi kwa sababu ni mtu ambaye ndio maisha ambayo amezoea, na alikuwa na marafiki zake ambao huwa wanampeleka kwenye hizi vitu. So baadaye wakapitiwa na usingizi na wakajikuta wamelala huku kwenye bar, na bidada wetu Rebecca akajaribu kumtafuta Mike kwenye simu but hakumpata kwa sababu Mike alikuwa amepitiwa na usingizi. So baadaye ndo Mike anazinduka na kupata kwamba Rebecca alikuwa amemtafuta, akashtuka na akaambia washikaji wake, wacha mimi niende kwa sababu mpenzi wangu alikuwa amenitafuta, but wao wakaendelea kukaa huko kwa sababu ya ulevi. So kufika huku upande wa pili kwa kina Rebecca, akakutana na kakake na Rebecca, but akamwambia hauruhusiwi kuingia kwa sababu Rebecca hayuko na sasa sioni kama unafaa kuonana na yeye, usi muda sahi kuonana na yeye. So Mike akasema isiwe shida, wacha nimsubirie hapa kwenye gari. So jamaa wetu Mike akaenda kukaa kwenye gari na kumsubiria. Na si muda mrefu dada wetu Rebecca pia alikuwa anatoka na wakapatana na Mike. Mike akamwambia nilikuwa nimekuja kuangalia but kakako amekataa nisiingie. So Rebecca akamwambia mimi ndo nilisema hakuna mtu ambaye nataka leo aniangalie kwa sababu nilikuwa na maombi ambayo nilikuwa nayafanya. So Mike akasema I'm so sorry kwa sababu nimepata ulikuwa umenitafuta kwenye simu but nilikuwa sijapata nafasi mzuri wa kukupigia. But Rebecca akamwambia ni sawa, acha mimi niende. So hiyo siku ikapita na leo ni siku nyingine. Mike alikuwa amekaa zake hapa nyumbani but alikuwa anaongea na simu na marafiki zake walikuwa wanamuita, but akawaambia leo siwezi tokezea kwa sababu sitakangi kumkera mpenzi wangu, so leo siwezi kuja. So marafiki zake hapa wakaanza kusema huyu jamani kama kuna kitu alipewa. So kwa upande wa pili Mike, hii ni siku nyingine Mike alikuwa ameshikwa na baridi, ni kama alikuwa amepatwa na magonjwa fulani. So na Mungu Si Asumani kuna rafiki yake ambaye alikuwa amekuja kumtembelea. So mara ghafla akapata Mike amezidiwa, so na alikuwa hajawahi muona kwenye hii hali, so ikabidi achukue simu na kumpigia Rebecca kwa sababu Rebecca ndo mpenzi wake. So na muda si mrefu marafiki zake wakakuja na wakaambiana hakuna venye sisi tunaweza msaidia. So wakati Rebecca alikuja akaanza kuomba, so marafiki zake ndo wanashindwa, kwani maombi inaweza msaidia mtu ambaye amegonjeka, unafaa kumpeleka hospitalini. Basi Rebecca akasema hapana, mimi nitamtibia tu akiwa hapa na naamini Mungu atamsaidia akiwa hapa. So marafiki zake wao wakasema haya sawa, haina shida, wacha sisi tuishie. So na muda si mrefu Mike akaanza kupata nafuu. So hapa Rebecca alikuwa anamwambia wacha mimi niende, but Mike akamwambia nataka leo ulale huku, so utaenda kesho. Haya, Rebecca akaona isiwe kesi na akaamua kulala huku. So ikafika usiku Mike akaanza kutafuta pombe kwa sababu yana feeling kama pombe inaweza msaidia na kuwa sawa. But Rebecca akamwambia unajua unafaa kuacha pombe, so leo please nataka tulale na usitumie kinywaji chochote. So Mike alikuwa amejaribu kuforce, lakini Rebecca akajaribu kumwongelesha na akamkumbatia akamwambia usijali utakuwa poa. So hapa Rebecca alikuwa amejaribu kumwongelesha na Mike akatulia na usiku wa leo akalala vizuri. So hapa alikuwa anajaribu kuforce apewe mzigo, but Rebecca akamwambia si leo, muda ikifika nitakupea. So leo ni siku nyingine, Mike alikuwa amekaa zake hapa, walikuwa wanaongea na marafiki zake na anawaambia unajua saa hii sitaki nikuwe na mkwaza Rebecca tena, na naona ni kama huu ni muda sasa wangu wa kubadilika na kufocus na mpenzi wangu. But huyu rafiki yake anamwambia mimi sioni kama saa hii ni muda sahihi kwa sababu sisi tumekomaa kwenye maisha na hatuwezi badilika juu ya mwanamke. But yeye akasema hapana. So leo ni siku nyingine Rebecca alikuwa anampelekea Mike chakula na kakake akamuuliza kwani hiyo chakula unapeleka wapi? Akamwambia anapelekea Mike. So kakake akamwambia unajua itakuwa vizuri ukiolewa na Mike ndio ukuwe unamandalia chakula kila siku kuliko hii kukuwa unampelekea chakula kama ni kuiba unaiba. So bidada wetu Rebecca akamwambia haya usijali, na akaenda. Baada ya kufika kwa Mike, Mike pia akafurahi na kuanza kumsifia kwamba huyu ndio mpenzi wangu ambaye hakuna mtu kwenye dunia anakuanga na mpenzi kama huu wangu. So hapa walikuwa wanapiga zao story na Mike anamwambia unajua sasa nimeamua kubadilika, but Rebecca anamwambia sijui kama unaweza badilika. So akaplan kuenda kwenye bar siku ya leo na wakaenda, but bidada wetu Rebecca hakukunywa pombe, alikunywa tu kinywaji yake ya kawaida, maziwa yake safi hapo baridi bila kupelekwa mbio. So baadaye wakamaliza wakapiga story huko na Rebecca akasema huku kuko sawa. So wakarudi zao nyumbani. Leo tena Mike akamwambia leo nataka unipee at least mzigo, but Rebecca akamwambia huyu si muda sahihi wa kukupea, so wewe wacha tuoane nitakupea. So akaforce ila Rebecca akamwambia leo siwezi kupea, so mi naenda zangu nyumbani. So Mike akakasirika, but hakukuwa na namna. So siku ya kesho dada wetu alikuwa anahubiri zake injili wakiwa na mdogo wake. So Mike pia akakuja kuwasupport akawaambia wacha siku ya leo pia mimi ni wasupport. So wakaanza kuhubiri wote hapa. Mike pia akachukua hizo karatasi ambao walikuwa wanagawia watu, so wakahubiri watu siku ya na baadaye Mike ya kurudi nyumbani wakapatana na Rebecca. Rebecca pia akasema leo nataka pia nikusupport na nijaribu nione nisikie ladha ya hii pombe. So Rebecca akaforce sana, Mike alikuwa amekataa but akaforce na akakunya. So baadaye ya kukunya akanogewa sana na hiyo mchezo na akaendelea na kukunya na kukunya. Baadaye akaanza kumwambia Mike nataka twende chumbani leo, nataka tunyanduane. So Mike alikuwa amejaribu kukataa ila Rebecca akamforce kwa sababu alikuwa ameshakunya, si anaongea bali ni pombe. Na basi siku ya hiyo siku Rebecca akampea Mike mzigo, but Mike alikuwa na feeling kama haikukuwa sawa kupewa mzigo hiyo siku. So na kuanzia hiyo siku Rebecca kanogewa sana na hiyo mchezo ya kukuwa anataka kila siku kunyanduliwa na Mike. So kila siku akakuwa anakuja anamwambia Mike nataka tunyanduane, nataka tunyanduane. So kila siku wakakuwa wanaanza kunyanduana na hatimaye bidada wetu Rebecca akakuwa mtu wa pombe. Kila siku akakuwa anapenda kukunywa pombe hadi Mike ndo anakuwa anakuja anamwambia unajua pombe si vitu zako na hazijakupendeza, so unafaa kuachana na pombe. But Rebecca anamwambia hapana, mimi mwenyewe ndo nilianza na mimi mwenyewe ndo nafaa kumalizia. But Rebecca akakuwa mtu wa pombe, kila siku akakuwa anarudi nyumbani akiwa amelewa hadi Mike ndo anaanza kushangaa kwani mtu alilogwa ama ni nini alipewa, kwa sababu sikuwa nimemjua hivi. So Mike ikabidi apange safari hadi kwenda kwenye ofisi za pastor wa kina Rebecca na kumwelezea situation yote nzima venye ilikuwa. So pastor akamwambia unajua hiyo si Rebecca, but kuna kitu ambacho kinamwendesha Rebecca na tunafaa kumwombea na kila kitu itakuwa sawa. So Mike hapa walikuwa wanaongea na pastor na pastor akamwambia so wewe ndio mtu wake wa karibu, but nitaplan venye nitakuja huko kwake na nijaribu kuongea na yeye. So ndio hiyo siku pastor alikuwa amekuja kuongea na Rebecca na kumwambia unajua hizi vitu ambazo unafanya wewe hazikufai na hazikupendezi. Wewe ulikuwa mtu ambaye ulikuwa mtu wa kanisa, but sasa umebadilika. But bidada tu Rebecca hiyo maneno ikaingia huku na ikatokelezea huku. So hapa alikuwa amekaa na wadogo zake wanajaribu kumwambia unajua Rebecca, hii tabia ambayo umeianza si tabia mzuri. But Rebecca hakusikia, but wadogo zake ikabidi watumie nguvu kumnyang'anya pombe kwa sababu bidada yetu Rebecca amekuwa mtu ambaye asikii na hakuna kitu ambacho anakielewa. So kwa upande wa pili kwa jamaa wetu Mike alikuwa amekaa na rafiki zake, but hata pombe haishuki kwa sababu anafikiria venye walipatananga na Rebecca siku ya kwanza, venye Rebecca alikuwanga binti ambaye ametulia kuanga na maneno mingi. So jamaa wetu akijaribu kufikiria hizo vitu zote anashindwa, kwani huyu ndio Rebecca ambaye nilikuwa nimemjua hizo siku zote. So ikabidi apange safari hadi kwa kina Rebecca na kuja kuongea na sister yake mdogo na kumuuliza kwani Rebecca kwaje, akamwambia sasa Rebecca amezidiwa hadi ni kama ameanza kuchizi. So jamaa wetu ikabidi apange safari hadi huko kwa kina hadi mahali ambapo Rebecca alikuwa amepelekwa, kwa sababu alikuwa amepelekwa hospitalini. So jamaa wetu akaenda kuweka maandishi fulani kwenye vibambazi ili bidada wetu Rebecca akiamka at least akisoma hizo maneno hizo maandishi zimpe nguvu. So baada ya muda kadhaa bidada wetu akakuwa sawa na akarudi na akaamua kuacha pombe na wakaendeleza mahusiano yake na jamaa wetu Mike. Hapa walikuwa wanaongea na wadogo zake na wanamwambia unafaa kumshukuru sana Mike kwa sababu yeye ndio ambaye alijitolea hadi umekuwa sawa. So kwa upande wa pili jamaa wetu Mike pia alikuwa amekuja kuongea na pastor na kumshukuru. Baadaye wakapatana na bidada wetu Rebecca na wakaendelesha kuhubiri kama kawaida. Sijui umejifunza kitu gani kupitia hii movie. But mimi nimejifunza vitu mingi sana na hii ndio itakuwa mwisho wa filamu yetu ya leo. Tupatane next chapter.